Haleluya, wana wa Mungu. Ni siku nyingine tena ambayo amefanya Bwana, si kwa akili wala si kwa nguvu, bali ni kwa neema na kwa rehema zake. Mungu ni mwema, amekuwa mwema kwetu, ametufikisha Kenya salama. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ukarimu, kama jinsi Biblia inavyosema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakika tumetimiza upendo kwa Wakenya. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu wa Eliya anayejibu kwa moto. Ni siku nyingine tena aliyoifanya yeye aliyeziumba mbingu na nchi, kwa kuwa yeye ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza, kama jinsi Biblia inavyosema katika kitabu cha Marko sura 16 nitaanzia mstari wa 15. Akamwambia, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na hao watapata afya. Tumetimiza andiko la Marko sura 16 kwamba nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Tupo hapa kwa ajili ya kumwakilisha Yesu Kristo aliyeziumba mbingu na nchi. Hata kwako pia tutafika, kwenye nchi yako pia tutafika. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, yeye kwa sababu ni Baba. Kwa kuwa yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, anastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, hii sehemu si tumeleta ufufuo kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Isaya. Isaya 26 tanzia mstari wa 18. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo, hatukufanya wokovu wowote duniani, wala hatukuangusha wakaao duniani. Kazi yetu sisi ni kuangusha hao mashetani wanaozuia watu wasiokoke, wanaozuia watu wasimkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa kuwa Yesu ni Bwana na atahubiriwa duniani kote. Naendelea kusoma Isaya. Inasema hivi, wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni kaimbeni, ninyi mkaao katika mavumbi, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa wafu wao. Haleluya! Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa kuwa yeye ni mwenye nguvu. Ninatoa neno la unabii, neno la unabii au neno la hekima au neno la maarifa. Kuanzia leo ninatangaza uokovu kwenye mkoa huu, kwenye wilaya hii, kwenye kijiji hiki. Ninamwaga roho ya uokovu kwa jina la Yesu Kristo, neema ya uokovu kwa jina la Yesu Kristo. Tasoma kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 37, nitaanzia mstari wa 12. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapo yafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi. Nitawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa kuwa ni baba kwako, yeye ni msaada kwako, asikuache, akufufulie vilivyokuwa vimekufa. Ni kweli kabisa, umekuwa na malengo, umekuwa na mbinu nyingi, lakini umegonga ukuta. Waisraeli walitoka kwa shangwe, kwa furaha kubwa katika nchi ya Misri, lakini baada ya kukutana na bahari ya Shamu, mioyo yao iliyeyuka, wakamlilia Mungu, wakamwambia Musa, japokuwa na makaburi Misri, wao walijiona wamekufa, kwa sababu mtu anavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Waefeso wanasema, amka wewe usinziae, fufuka katika wafu na Kristo atakuangazia. Ni kweli kabisa, ulisema nikiolewa nitafurahi, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa ni mateso. Ulisema nikimaliza masomo nitafurahi, Lakini baada ya kumaliza masomo umekuwa ni mtu ambaye unakaa na makaratasi, mnasema vyeti. Ajira zimekuwa za shida. Kuomba umeomba sana, kutoa umetoa sana, kulia umelia sana, kufunga umefunga sana, lakini bado majibu hujayapata. Hii siku ya leo Mungu aliziumba mbingu na nchi, akafufue tena elimu yako kwa jina la Yesu. Wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Malengo yako ambayo ulikuwa umeshakufa, malengo yako ambayo ulikuwa umeshatoweka, Mungu yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, na kwa kuwa yeye ni Baba, asimame kwa ajili ya familia yako, asimame kwa ajili ya watoto wako, asimame kwa ajili ya neema aliyoiweka ndani mwako. Haleluya. Funika macho yako niombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, ninamsogeza mtu huyu anayenisikiliza na mtu huyu anayenitazama. Baba, wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Yesu Kristo uliye chanzo cha uhai wetu. Baba, wewe ndio ufufuo, kweli na uzima. Fufua maisha ya mtu huyu, fufua biashara yake, fufua kazi ya mikono yake, fufua mahusiano yake, fufua uchumi wake. Mungu wa milele, mfalme mkuu Yesu Kristo, wewe ni Baba wa wote wenye mwili na roho zote ni mali yako. Hupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Ninaachilia baraka kwa mtu huyo, ninaachilia uzima na amani kwa mtu huyo, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.